Mchome mapovu.
Familia Bana, mimi niko vizuri, sijui utokako.
Wema. Kwema kabisa.
Niambie mwanangu familia.
Shangaa bado upo mjini alafu Jumapili kuna jambo zito mzee wangu.
Ya, nimefanya booking ya ndege na ndege yangu inaondoka kesho saa 4 saa 5 hivi. Kwa by saa 4 saa 5 saa 5:30 tutakuwa niko Zanzibar. Hii mechi nakuja kibosi, watu wangu wa Marekani washafanya mambo.
Unaondoka kibosi hapa.
Naenda Zanzibar kwa hisani ya watu wa Marekani.
Sio Msimbazi.
Watu wa Marekani, mashabiki wangu wa Marekani, asanteni sana kwa kusimamia safari yangu. Naenda kibosi, I'm coming Zanzibar. Yeah.
Unaenda Zanzibar. Watu wa Simba bwana, baada ya Pilato kutangazwa kwamba anatokea Tanga na Solomon Chui, watu kelele zimekuwa nyingi. Watu wa Simba, kwa nini mnalia? Tatizo ni nini hapa?
Yaani unajua tatizo la Simba tunajitwaga sisi wenyewe mchezoni. Simba tukikutanaga na marefa wamenyoka. Yaani huyu refa kanyoka, milio inaanza. Na hii milio wameanza kujadili wachambuzi wetu. Wachambuzi wa Simba wanaanza kumsema Mwinchui, sio hana leseni, sio ya kafu nini, sio yeye, mara Simba kataeni. Jamani, hata atoke refa kutoka mbinguni, Yanga dabi lazima atufunge. Mungu aamue amchukue malaika Jibril alayhi salam, akasema Jibril, mwezi mtukufu wa Ramadhani kachezeshe dabi. Malaika Jibril aje asimame kati pale, Simba tunafungwa. Na unajua ni kwa nini? Marefu alonyoka sisi hatuwawezi. Sisi tunataka marefu wenye kona kona hivi, walokunja kunja wale.
Yaani nyewe mnawataka marefu wa kuongeza dakika 9, mpira unachezwa mpaka dakika 13.
Ehe. Yaani refa kijani akiangalia kijani aseme hii njano hii sio kijani. Angepambwa huyo. Ambao tungeshangaa, lakini waache kumpa pressure refa. Refa atasimamia kanuni zake. Mwinchui mimi ni refa naye mkubali. Atasimamia kanuni zake, penati penati, yellow yellow, red red. Na akipatikana refa aliyenyoka hivi, hata tucheze wiki nzima na Yanga, hata sare hatupate.
Mchambuzi wenu mkubwa ambaye wana Simba mnamwamini amesema mkikubali kucheza dabi hii na refa ni huyo huyo, itaonekana kwamba Simba mtakuwa mmekubali kwamba nyie ni timu ndogo.
Yule sio mchambuzi wetu. Yule ni shabiki mwenzetu. Mwenzetu wa Simba. Yule bana mwache apiganie. Unajua maisha sasa hivi bana, watu wengi sana wanaangalia future, yani ya familia zao, hawaangalii wanaowasemea. Unajua hapo unaenda kutengeneza misunderstanding. Yaani ikionekana hata kama mchezaji wa Simba kachezewa faulo bahati mbaya refa hajaona, itaonekana refa kaipendelea Yanga. Ikionekana mchezaji wa Yanga kachezewa faulo kwa Simba, refa akafunika, itaonekana kiko wapi? Makosa yetu ndo anayaona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tutoe hizi imani. Refa yule amenyoka sana. Mimi namwamini Mwinchui atasimamia sheria 17 za mchezo na dabi Yanga atashinda kihalali.
Mchome, kilichotokea Dodoma na kilichotokea KMC.
Naam.
Bahati nzuri ulikuwepo uwanjani KMC. Uliona mtu ambaye alikuwa anamsumbua Yanga kwa muda mrefu anakula chuma tano. Lakini kule Dodoma watu mpira ulipomalizika, benchi la ufundi likakaa peke yake, kila mtu akakaa peke yake wakitafakari. Unahisi nini kinaenda kutokea Jumapili?
Pale ndio ilikuwa inaimbwa hawaamini macho yao. Unajua ushakukaa hivi ukimwangalia kocha akakata tamaa. Ukimwangalia Loemba analalamika. Hey, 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 X Factor. Wewe ndio X Factor, umeletwa kwa niaba. Mechi ngumu kama zile amua. Kiko wapi? Mimi nilisema hakuna mchezaji bora Afrika isimjue. Hakuna mchezaji bora Engineer Hersi asimjue. Wewe uliona wapi Loemba akajulikana kwa engineer? Ndugu yangu mwandishi. Mimi nikwambie ukweli, ile mudi tuliotoka nayo, tumeondoka nayo, ile mudi unaona ilivyoenda kupanda boti walivyokuwa. Sura zao. Haya, jumlishe na Selemani Mwalimu Ngamba. Masaa 72 muda sio mrefu yanatimia, wanatoa mkeka. Before derby Selemani Mwalimu atakuwa ashafungiwa. Kuna nini tena?
Umeanza kupigwa nje ya uwanja.
Nje ya uwanja kwanza tushaadhibiwa kwa sababu huwezi kwenda raundi nyingine kabla raundi hii bado maamuzi hayajatoka.
Jana wakati kikosi kinashuka pale SGR, Ahmed Ally alionekana Yaani kama sio yule semaji tuliyemzoea ashapoa. Dabi inaonekana ishaanza kuwavuruga.
Mwanangu, huwezi kukutana na Yanga huyu ukawa comfortable. Who are you? Yaani iko hivi, naomba leo tuungane mashabiki wa Simba, tumuombe engineer president tuachie, na aposti engineer aseme nimewachia, mtapata hata sare. Tuombe kwa sababu Yanga, nisikilize mwandishi, Yanga ametuacha alama 5. Ina maana tukitoka naye sare, Yanga anaongoza ligi kwa alama 4. Sio hasara kwao. Tumuombe engineer atuachie hii mechi. Engineer yuko kwenye mfungo, ni Muislamu safi, anaswaumu. Huu mwezi ombeni nanyi mtapewa. Tumuombe engineer tusaidie sare. Tumuombe Engineer Hersi tusaidie sare. Simba hatuna uwezo wa kumfunga Yanga. Tumuombe, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiungana kwa pamoja au mkanisaidia kushare hii video hadi engineer akaipata, anaweza akalegeza, lakini akitia nati 7 tunakula 7.
Wanasema msimu jana alikuwa ni Mpanzu. Msimu huu mambo ni mengi. Yupo Gueye. Yeah? Yupo Loemba. Yupo Aula. Hamna wa kumkaba mtu hapo.
Yaani wale pale mimi ninavyoona Yanga anaweza akaamua acheze bila mabeki.
Yanga anaweza?
Akaamua acheze bila mabeki.
MCHOME.
Mwacha Diarra peke yake nyuma. Dickson Job, Baka, si nani, Mwamnyeto wakatolewa wale wote na Asinki, Shabalala na Mwenda wote wakatolewa. Wakapangwa washambuliaji tu. Yanga anashinda. Na wale jamaa wakatoka wana on target. Brother, Yanga iko balaa. Wana wale viungo pale katikati, Duke Abuya akacheza beki. Damaro Camara akacheza kati. Diallo kamkuta forward. Na Yanga anashinda. Kikosi wakakipanga wanavyojisikia. Wana timu bora sana ya kupambana. Kwa hiyo Loemba, sio ukija huyo Libasse Gueye, haya ukija huyo Anicet Aura, wameshindwa kufurukuta kwa Dodoma. Hem, niambie backline ya Dodoma ina uimara gani? Yaani Simba kiasi kwamba tukashindwa kuwafunga hadi twende na imani tunaenda kumfunga Yanga.
Mmetoka kule mlalamika kwamba mmechezewa mpira wa Kiarabu.
Sasa mimi ndo nawaambia ule mpira wa Kiarabu ndo tutauona dabi. Yanga akishatangulia goli 3. Ukimpita nyuma Allan Okello anaanguka kaumia hadi machela hii. Asi nakwambia Yanga ashatangulia goli 3. Tutaona mpira wa kihuni ambao hatujawahi kuuona. Mimi nakwambia yule Diarra yule atuletea uhuni ambao hajawahi kuuona dunia. Na atapigwa kadi ya njano Diarra kwa kupoteza muda.
Damaro Day.
Damaro Day, muuni, Msukuma, mkulima wa Mwanza anasimama pale. Mwanangu, labda mimi nikupe kikosi cha Yanga haraka haraka. Nianzie kati, nyuma, mbele.
Wewe tu.
Pale mbele atasimama mwanaume Depu. Winga Pacome, winga Prince Dube. Anacheza na washambuliaji wawili, striker kivuli, Prince Mpumelelo Dube. Pale safu ya mbele wamesimama wanaume watatu. Ukirudi nyuma yake Dube, utamkuta pale katikati yupo mwanaume Duke Oga Abuya, yuko Maxi Mpia Nzengeli, yuko Damaro Camara, wanatengeneza ile triangle. Pembe tatu ile. Umeelewa vizuri? Hapo hata upepo ukipuliza unakabwa. Kwa hao viungo watatu hapo katikati.
Hata upepo
ukipuliza wanakaba. Haupiti. Ukishuka sasa, mbavu moja ya kushoto atasimama Shabalala, mbavu ya kulia Mwenda. Hapo 2 na 3 wamemaliza, si ndio? Ukirudi hapa kati ndo wanasimama wanaume. Hapo utamkuta Baka, utamkuta Jobu. Sabu yuko Mwamnyeto, Frank Assinki. Alafu nyuma ndio upo screen protector. Brother, nisikilize, hii kamera yako ukiweka bondi shilingi ngapi? Ukiweka bondi kamera unaokoa hii. Weka bondi kamera ukabeti upate hela hiyo mechi. Yaani Muhindi hata akimpa Yanga pointi 2 mimi natia milioni, naamka na milioni 2. Yanga narudi na alama 8, mimi narudi na milioni 2. Kanje analia. Hiyo mechi Kanje analiwa.
Unakubali kupigwa mara ya 7 mfululizo?
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chidi Benz kuna usemi ashaimbaga, sipigani kung'ata sasi bora nikimbie. Yaani hawezi kupambana na mtu asiyemweza. Mimi niliamini Simba tutaenda Zanzibar, lakini kwa kuwa tumeamua kwenda, tumekubali kufungwa mara ya 7. Na mimi nitakuwepo Guantanamo Bay kushuhudia. Yeah.
Kuna mwanaume Depu toka ameingia kwenye ligi yetu, kila mchezo akiingia uwanjani anafunga. Watu wanakuambia kwamba akiingia Depu uwanjani jua ana goli lake moja hata kabla hajafunga. Kwa hiyo nyie mpaka sasa hivi mshafungwa goli moja, mnatakiwa mkasuluhishe.
Yaani Depu anatafuta sifa. Na kibaya zaidi wachezaji wa Yanga washagundua mechi za mikataba ni mechi za dabi. Yaani mechi ambayo inaweza kumuongezea yeye mkataba thamani ni mechi ya dabi. Na Depu atataka aimbwe. Hiyo mechi ya Allan Okello atafunga, Depu atafunga hat-trick. Kuna mvua ya magoli na Zanzibar nakwambia. Tena kilichonikera zaidi, wamepanga muda ambao Yanga kashafuturu.
Tatu.
Saa 3. Unataka nini? Kudhalilishwa. Kwa hiyo lolote linawezekana kwa kweli. Kwangu mimi ninavyoona, lolote linawezekana na inawezekana kutokea. Tuwe wavumilivu.
Wana Simba tumewazoea. Simba ikifungwa anatolewa mtu kafara. Kwa mechi hii ya Jumapili nani anaenda kutolewa kafara? Je, bado mpo kwa Mo Mangungu au mnakufa na kocha?
Simba ikifungwa safari kafara Jairuti.
Kafara?
Jairuti, mimi namlaumu Jairuti. Sio watu X Factor mchezaji pendwa. X Factor inabidi iwe kaliba kina Pacome. X Factor kina Duke Abuya, kina Allan Okello, yani mchezaji ambaye ana uwezo akaamua mechi. Ndio hao X Factor kina Prince Dube. Sasa Loemba asipofanya kitu siku ya hiyo mechi, tukafungwa, lawama anapewa Jairuti, alituletea mchezaji kivuli. Akatuambia ndio mchezaji. Maana X Factor lazima ana kiwango. Na mchezaji mwenye kiwango namuona kwenye dabi. Jairuti ajiandae.
Mnamkimbiza.
Si kafara mtu akutolewa. Kwa sio akufukuzwa kutolewa kafara.
Ile alama ya Pacome alichokifanya jana kwenye boti ulikiona?
Pacome anafanya hivi. Bahati nzuri amefanya, angefanyia huku nje kwa balaa lingine. Anaua. Yaani mwanangu ngoja nikwambie, Pacome akishafanya hivi, shughuli tunayo. Ile dabi alikuwa alifanya hivi akasema safari ametufanyia hivi. Oya, ngoja nikwambie, yule Muni anataka mkataba yule. Kunawezekana mkataba wake uko unaenda mwishoni. Anataka mkataba mpya.
Mkataba baba.
Yaani hizi mechi Yanga wanatumia wachezaji wao kutafuta mkataba. Alafu kuna tetesi nimezisikia kwamba GSM kaweka bonus ya bilioni 1. Bonus ya bilioni kuelekea huo mchezo.
B.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao kiukweli Yanga wataenda kupambana sana. I believe Yanga watapambana. Simba tupambane tusifungwe kiwepesi. Maana kufungwa kiwepesi nako kwa mbinde, unajua zile sawa nimeliwa kwa mbinde.
Spidi za Dube sasa hivi unaziona?
Dube anafungua bolti, yani ndo nimewaza Dube anavyokimbia afu beki Kapombe, licha ya Kapombe Buba anafunguka.
Hapo kuna Kapombe.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri kwa kweli. Tutaenjoy. Tutaenjoy. Watanzania watafurahi.
Unataka upigwe ngapi? Maana ushasema kwamba wewe unafungwa ni ngapi?
Mimi naomba wachezaji wangu wakapambane, goli zisizidi 5, zisizidi 5. Wachezaji wa Simba mjikaze, goli zisizidi 5. Tupambane jamani. Dabi ni ngumu, wachezaji wa Simba jikazeni. Tumesale tu na Dodoma, mmekaa kaa chini kwenye dabi, jikazeni. Zisizidi 5, tushachoka huko kwenye mabango. Tufungwe ndio, lakini zisizidi 5.
Ukishafungwa unakuwa unazidiwa alama 8. Unaweza kumpata Yanga hapo tena.
Yanga msimu huu hatuna uwezo wa kushindana naye. Hata Yanga angekuwa ametuacha alama 1. Baada ya dabi angeondoka na angekuwa na alama 4. Kwa uwezo wa kupambana naye kwa kweli sidhani.
Azam ana mechi 10 pointi 22. Simba ana mechi 10 pointi 23. Ukipigwa Azam akashinda unaingia nafasi ya 3.
Ile nafasi tuliokuwepo sio ya kwetu. Ile nafasi ni ya Azam. Na Azam akichukua nafasi yake, Singida ataitaka tena ile nafasi.
Singida?
Ataitaka ile nafasi.
Shukrani sana.
Pamoja sana.